Hi guys, hi guys, hi my good people. It's a wonderful time, eh? Mungu amekuwa mwaminifu tu kabisa guys. Eh? Tunasema hey, kweli Mungu ni mwema. Kama wewe ni mgeni guys, first of all make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. I really welcome you all here. Je, tuongee hii maneno na ile furaha tu yenye niko nayo na upendo ndio inafanya ninazidi kushukuru Mungu sana kwa kile jambo guys. Imekuwa ni siku nyingi sana, wiki mzima na masiku juu, hatujakuwa na this happiness, hatujakuwa na hii furaha yani, eh? But sasa at least tunaweza sema kweli Mungu ni mwema, kwa sababu tumeweza kuona mkono wake, tumeweza kuona ushindi wake, na ile kitu watu wengi walikuwa wanangojea imeweza kutendeka. Hmm? Sasa tulikuwa tumengojea hii great news kwa muda mrefu kabisa, na kusema kweli Mungu ndiye ameweza kututendea, ameweza kutufanyia, tumeweza kuona ushindi wake. So ile kitu yenye iko saizi, Senior Dave amerudi, amepatikana. Ingawaje hayuko sawa vile kimwili, lakini we thank God he is still alive, eh? He is still alive, na haya mengine yatakuja pole pole, kwa sababu tunaamini yule Mungu mwenye aliweza kumtoa kwenye sehemu yenye alikuwa amepelekwa, Mungu mwenye aliweza kumuhifadhi katika hiyo sehemu, Mungu mwenye aliweza kumpigania, ndio the same same God ambaye atampatia ushindi wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye atampatia ushindi wa uponyaji. Mara nyingi huwa naambia kwamba Danieli alipochukuliwa na kutupwa kwenye tundu la simba, simba walikuwa mle kwenye lile tundu, na hawa simba si ati walikuwa ati wameshiba, hawakuwa wameshiba, lakini hawakumguza Danieli hata kidogo, hawakumuuma hata kidogo, hawakumjeruhi hata kidogo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliweza kumhifadhi huyu Danieli, Mungu aliweza kumlinda katika hiyo tundu la simba, Mungu aliweza kuwafunga vinywa hawa simba wasimdhuru huyu Danieli. Na kwa hivyo huyu Senior Dave ni aina moja na Danieli, ya kwamba ingawaje maadui walimchukua wakamtupa mahali walienda kumtupa, wakamweka mahali walienda kumweka, hakuna lolote lingemfanyikia akiwa katika sehemu hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alikuwa amemlinda. Mungu alikuwa amemuhifadhi. Ni mambo mengi sana ambayo tumejaribu kusema. Wengine wanasema huku kuna wanyama, kuna fisi, kuna chitaa ziko huko, lakini kama Mungu hajaamurisha hizi zote zikapata kumdhuru huyu, hata nini ifanyike haziwezi kumdhuru. Kwa hivyo Mungu ako pamoja na Senior Dave na amemlinda kupita na kwa yote yote, na hakuna lolote lile hata saizi ambalo linaweza kumtendekea Senior Dave. Senior Dave hajamaliza ile kazi ambayo Mungu amempatia aweze kuifanya. Ndio sababu Mungu amemleta bado huku ili akapate kutimiza ile kazi ambayo aliweza kumpatia katika dunia hii. Na kwa hivyo ni vizuri sana tukuwe na hiyo furaha zaidi ya kwamba Mungu amefanya yale mambo, na kuna yale mambo ambayo sasa vile Senior Dave ameweza kurejea hivi, Mungu ameweza kumfungulia njia na ameweza kumleta na kumpatia nafasi nyingine tena Katika maisha hii ya ulimwengu. Senior Dave sasa hivi maadui ako nao wengi sana. Maadui ni wengi, mpaka wale ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja naye wengine wamemgeuka kuwa maadui. Unaona, wanazungumza vibaya kumhusu, wananena mambo maovu kumhusu. Senior Dave saizi kuna zile vitu anafaa azibadilishe katika maishani mwake sasa hivi, atakapopata nafuu kabisa na kurejelea kazi, kuna zile vitu ambazo inafaa aziweke kando zaidi na azitupilie mbali na ajaribu kuzifunika kabisa. Jambo la kwanza, Senior Dave anahitaji akuwe na security ya kutosha, kwa sababu already maadui wako na wameshamjua, wameshammark vizuri, kwa hivyo inafaa kuwe na security ya kutosha. Jambo lingine ambalo Senior Dave anahitaji, Senior Dave anahitaji anapofanya kazi yake afanye kazi kwa uangalifu na ikiwezekana aifanye mchana. Kazi zake zifanyike mchana, shows zake pale kwenye studio zifanyike mchana, kwa sababu usiku anapatia nafasi maadui ya nafasi ya wao kukuja na kuingia katika sehemu ile, wengine wakijifanya watu wazuri, wengine wakijifanya kwamba wanataka kuzungumza na yeye. Kumbe sio kuzungumza, ni yeye wanahitaji. Jambo lingine ambalo Senior Dave anahitaji kulifanya, hiyo studio yake anafaa aweze kuihamisha with an immediate effect. Hiyo territory maadui wameshaimark already, wameshaijua, so inafaa toke hapo atafuta mahali pengine penye hapajulikani, na pia asikuwe anakaribisha kila mtu mwenye anakuja kwenye hiyo studio. Kuzu wengine wanakaribishwa alafu wanakaribia ili kukuja kuharibu. Mmekuwa mkiona Senior Dave vile amekuwa akifanya kazi yake, amekuwa na misukosuko nyingi, mambo mengi amekuwa akimpata, but hata hiyo mambo yote ikikuja, Mungu amekuwa pamoja naye. Mungu amekuwa akimuongoza katika kila mambo. Anapatana na hili, hajamaliza hili, lingine linakuja. Umeona vile akina Baba Kafue wamekuwa wakifanya hiyo mambo yote, akimpitishia katika mambo magumu. Yeye ni kusaidia anasaidia, lakini dakika ya mwisho mambo inakuja inabadilika. Ni pesa nyingi sana Senior Dave ametumia kwa Baba Kafue na Mama Kafue pale kwenye hospitali, around 87,000, even more than 87,000, lakini hiyo pesa imeenda kama imepotelea hivyo. Mwenye ameenda kusaidia kina Baba Kafue, kumbe Baba Kafue ni mnyama, ni mbwa mwitu, ni fisi, eh? Ni mtu mwenye hata hakuwa anahitaji msaada kusaidiwa, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Unaona, kuna wale pia ambao pia wamekuwa wakisaidiwa wengi sana, kina Mark wote wako pale wamekuwa wakisaidiwa. Dakika ya mwisho mmeona wanamgeuka Senior Dave, wanakuwa ni kama mbwa mwitu, yaani ni yule mbwa mwitu mwenye amevaa kondoo, ngozi ya kondoo. Juu anakaa kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Lakini kupitia katika hizo hali zote bado Mungu hajamwachilia Senior Dave. Amekuwa pamoja na Senior Dave, amemshindania Senior Dave.
Na kwa hivyo lile jambo lenye lipo saa hizi, Senior Dave amekuja asimame imara na asimame kwa Mungu imara, akijua ya kwamba si kwa uwezo wake yeye mwenyewe Senior Dave, si kwa nguvu zake yeye mwenyewe Senior Dave, si kwa kujua kwake yeye Senior Dave kumefanya akaweza kurudi, bali ni kwa nguvu na uwezo wake Mwenyezi Mungu ambazo zimefanya akatoka katika mikono ya waovu, ya wauaji, ya wanyanyasaji, akiwa salama salimini. Na nataka kuambia jambo moja, wapendwa marafiki zangu, each and every person mwenye aliweza kuwa involved katika hii mambo yote, hakuna mwenye ataenda bila kukuwa unpunished. Wote lazima watakipitia, wote watakipitia. Na ningependa hawa, huyu shosho, hawa kina Grace, kina Mary, mahali ambapo wamepelekwa, justice iweze kufanyika, waseme kila mmoja ambaye wamekuwa na wao, kwa sababu wasipofanya hivyo, kuna uwezekano ya kwamba labda huyu mama shosho anaweza kuwa alikuanga na watu wengi sana on the ground wa kufanya hii kazi, kwa sababu wale majambazi wale wenye walikuwa wameficha Senior Dave kule ndani, wenye walikuwa wanabeba Senior Dave wakimtoa kwa msitu, sijui kama walichukuliwa, walishikwa ama hawakushikwa, because those people pia wote walikuwa inafaa wachukuliwa, washikwe, wapelekwe ndani wote, hao wote hivyo tu walikuwa wamembeba Senior Dave wakimpeleka kwa gari, wote ilikuwa inafaa wachukuliwe, wabebwe, wapelekwe ndani, washikwe, kwa sababu bila kufanya hilo na kuwa labda kuna mtu mwingine kwa ground ambaye alikuwa ni mfuasi wa huyu mshosho, wanaweza endelea na mambo yao ya ujinga, lakini tunaamini ya kwamba hawatatoboa na mambo yote itakuwa iko shwari. So mimi ushauri wangu kwa ndugu yangu Senior Dave ni ya kwamba haya maneno ambayo nimeweza kukupatia, mark them and work on them. First of all, your security, it matters a lot, and make sure you vacate from where your studio is. You try to vacate your studio, iweza kuiondoa hapo, weka mahali pengine sababu ya maadui wako, na ujue ya kwamba maadui wako ni wengi kabisa, wapo na si wengi wanakutakia mambo mazuri, kuendelea kuzuri, kuinuka juu. Si wengi wanakutakia, wengi nia yao ni wakuangamize, waangamize biashara yako, kazi yako iweze kurudi chini, ndio wao waone kama watainuka. Kwa hivyo songa mbele kwa njia ambayo itakuwa ni mzuri kabisa. Ficha mambo yako yote, usiweke wazi kwa kila mtu. Njia zako zifiche, zisionekane kwa kila mtu. Na zaidi ya yote, naomba kwamba Mungu pia akakuwe pamoja na wewe katika kila jambo na akupiganie. Jambo lingine nataka kushukuru DCI Fred, nyinyi wote akina Trukei, nataka kuwashukuru, mlifanya kazi mzuri kabisa, hamjamlet down Senior Dave. Na huwa mara nyingi nasema ya kwamba if you want to know a true friend, you will know her by his or her deeds, kwa matendo yake. Kuna yule ambaye atakuja wakati matunda yapo kwa wingi, na kuna yule ambaye atakuja hata kama hakuna matunda, hata kama kuna uchungu, atakuwa anakutembelea na atakuwa hapo karibu na wewe. Na tumeona kweli hawa watu kina DCI Fred, they are true friends, kwa sababu hawajakuleta down, wamesimama pamoja na wewe kutoka mwanzo mpaka dakika ya mwisho, wameweza kusonga pamoja na wewe, so we really appreciate for that eh? Na mafans wote, nyinyi wote mmekuwa watu wa maana kabisa, kwa sababu each and every time msaada umekuwa ukihitajika, you have been participating na mjachoka, na najua hamtachoka kwa sababu you love Senior Dave and you love what he is doing eh? Na nimesema mara nyingi ya kwamba where Your happiness comes from. Huwezi taka mchezo na hapo. Kwa hivyo tunajua kwamba happiness yetu imekuwa ikitoka katika area ya Senior Dave. That's why hatujaachilia Senior Dave. Na mtu akijaribu kucheza na mahali happiness yetu inatoka, kitampata, kitamramba, atachomeka. Hmm? Namna gani? Mafans wengi happiness yao imekuwa ikitoka sehemu ya Senior Dave. Alafu mtu akuja acheze na yeye, kitamramba, kitamchoma. Otherwise mimi na appreciate sana kwa kila kitu. Mungu awabariki tu kabisa, Mungu awashindanie kwa sababu yeye ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye kama yeye. Ni mkuu kabisa na ni mshindi na anaweza. Kwa hivyo tuzidi kusonga mbele pamoja, tuzidi kuomba pamoja, na Mungu atazidi kututendea makuu, kutubariki na kufanya mambo makuu katika maishani mwenu. Na kama wewe ni mgeni, tafadhali, mara nyingi napenda kusema hivyo, na hauja subscribe kwa hii YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Nawapenda na Mungu anawapenda sana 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 sana. Thank you so much.